Hujambo mwanafamilia wa JAhctive TV, karibu tena katika channel yetu na asante kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii. Lakini kama bado hujafanya hivyo, basi hakikisha una subscribe, una like na kushare channel hii ili wengine waweze kuwa wanafamilia, lakini na wewe uweze kuwa miongoni mwa wale watakaopata taarifa zetu za kwanza kabisa ambazo tunakuwa tunaziweka katika channel hii. Lakini hii leo tunaendelea kuzungumzia kuhusiana na masuala mbalimbali kuhusiana na udereva na namna ambavyo unaweza kukikagua chombo chako cha usafiri ama namna ambavyo unaweza kumiliki chombo chako cha usafiri kwa usalama zaidi. Kwa siku ya hii leo tutazungumza kuhusiana na mambo yanayochochea matumizi makubwa ya petroli kwenye gari lako. Awali, kama tunavyofahamu kwamba kwa sasa dunia ipo kwenye mfumuko mkubwa wa bei na ni miongoni pia mwa tatizo ambalo linasababisha basi wamiliki wengi wa vyombo vya usafiri kuendelea kulia na bei za mafuta, hususan zikiwa zinapanda kila kukicha, lakini jambo ambalo linawafanya watu wengi kupaki hata vyombo vyao vya usafiri. Kama ilivyo matamanio ya wengi, tuna imani kila mmoja amenunua chombo chake cha usafiri ili kiweze kumsaidia katika shughuli zake mbalimbali na kumrahisishia pia kufika kwa haraka pale anapotaka kwenda. Na sisi kama JActive TV hatupendi kuona kwamba mtu anapaki chombo chake cha usafiri, bali tunatamani kila mmoja atimize lengo kwa kutumia chombo chake cha usafiri kuweza kutimiza shughuli zake kwa uharaka zaidi. Sasa ili usiwe miongoni mwa wale ambao watapaki chombo cha usafiri kutokana na ulaji mwingi wa mafuta, hususan kipindi hiki ambacho mafuta yapo katika bei ya juu, basi hii leo tunakusogezea somo linalohusu mambo yanayochochea matumizi makubwa ya petroli kwenye gari lako. Andamana nasi, lakini ukiwa una swali lolote na maoni katika elimu hii, unaweza ukashare nasi komenti yako hapo chini, tukawa tunaitazama na tutaifanyia kazi moja kwa moja. Kwa kudokeza tu miongoni mwa vitu vitatu vinavyochangia matumizi makubwa ya petroli kwenye gari lako, cha kwanza ni pamoja na kukaa kwenye folen kwa muda mrefu, lakini jambo la pili ni kulazimisha gari kuwa na mwendo wa kasi ghafla, na jambo la tatu ni matumizi ya kiyoyozi na kushindwa kufanyia gari marekebisho. Sasa kwa baadhi ya wamiliki wa magari, jambo linalokera ni pale matumizi ya mafuta yanapoongezeka huku kipato chao kikiwa bado ni kile kile. Lakini baadhi yao hufikiri kwamba gari limechoka kiasi cha kutaka kutafuta gari lingine, na wengine hushutumu vituo vya kuuza mafuta kwamba kutokuweka kiwango stahiki cha mafuta pindi wanaponunua. Hata hivyo, watu hao wanatakiwa kufahamu kuwa zipo tabia na mazingira yanayosababisha matumizi ya mafuta kuongezeka, ikiwemo matumizi ya gia yasiyo sahihi wakati wa kuliendesha gari lako. Miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa wa magari hapa nchini wameshauri kuwa wakati wa kuendesha gari mtu anatakiwa kutumia gia sahihi katika eneo sahihi. Lakini amesema pale unapoweka gia ambayo sio sahihi katika eneo fulani, inalazimu gari kutumia nguvu nyingi na hivyo kutumia mafuta mengi pia. Anasema unaposhindwa kuweka gia sahihi katika wakati sahihi kwenye gari lako, lazima uone matumizi ya mafuta ni makubwa. Mfano, upo kwenye mlima na unaenda na gia namba 1, gari inatumia nguvu zaidi na pengine hata kutumia nguvu ya ziada. Ndio maana unaona magari ya mkoa yakifika kwenye mteremko yanatumia gia huru, yani neutral gear. Lakini sababu nyingine za kuongezeka kwa matumizi ya wese ni hizi hapa. Mojawapo ni matumizi ya kiyoyozi. Kiyoyozi husaidia kujikinga na joto la nje ya gari, lakini pia huhitajika kutumika kwa ajili ya kuzungusha hewa ndani ya gari pale vioo vinapokuwa vimefungwa ili kuepusha vumbi la nje kuingia ndani ya gari. Lakini kwa mujibu wa mshauri wa masuala ya kiusafiri, anasema hali hiyo pia ni sababu ya gari kutumia mafuta mengi. Anasema unapokuwa kwenye lami, kama hamna ulazima wa kufunga vioo, shusha madirisha upate hewa safi ya nje, alafu unazima kiyoyozi, unakuwa una save mafuta. Sababu nyingine inayopelekea ulaji mwingi wa mafuta kwenye gari lako ni foleni na msongamano wa magari barabarani. Lakini hii hutokea katika muda ambao watu wanakuwa katika haraka ya kuwahi makazini na majumbani, hususan siku za wiki ambapo magari mengi yanatumia barabara na hivyo kusababisha foleni. Hali hiyo huwafanya madereva wengi kuziacha gari zao zikiunguruma bila kuzizima, wakijiandaa na kusogea pale gari zao zinapotakiwa na trafiki ama taa za barabarani. Wakati hali hiyo ikiwa ni kawaida katika majiji makubwa kama Dar es Salaam, pale gari linapoendelea kufanya kazi wakati hausogei, haimaanishi kuwa mafuta hayatumiki.
Miongoni mwa watumiaji wa magari amesema hali hiyo husababisha magari kuishiwa mafuta wakiwa barabarani na kulazimika kutoa pesa ambayo ipo nje ya bajeti na kuongeza mafuta. Anasema unakuta umekaa kwenye foleni nusu saa nzima unasubiri msafara au ajali imetokea, mafuta yanakuishia, unalazimika kusukuma gari na kuingia gharama za kutumia bodaboda akutafutie mafuta. Ulaji mwingine wa mafuta katika gari lako unasababishwa na gari kushindwa kufanya service, ambapo baadhi ya wamiliki wa magari husahau kupeleka gari zao kufanyiwa huduma almaarufu kama service, ambayo huhusisha kubadilisha mafuta ya gari, lakini husafisha machujio ya gari na huduma zinginezo ikiwemo kuweka uwiano wa matairi. Washauri wa masuala ya usafiri wanabainisha kwamba pale gari inapokosa huduma hizo inakuwa inachangia pia matumizi makubwa ya mafuta. Lakini ukipita muda wa matumizi ya oil, oil ya injini na oil zingine za gari ama filters, machujio kuwa chafu na mabomba ya gari kuvuja husababisha kuongezeka kwa matumizi ya mafuta. Sababu nyingine na ya mwisho ambayo tutaitazama hii leo inayopelekea basi matumizi makubwa ya petroli kwenye gari lako ni kukanyaga kitufe cha mafuta ghafla ukiwa hujatarajia. Hali hii inaweza kutokea pale unapohitaji kupita mbele ya gari lingine kwa haraka, na baadhi hukanyaga pedo ya mafuta kuilazimisha gari liende kwa kasi zaidi. Mdau wa masuala ya usafiri anasema kuwa hali hiyo inafanya mzunguko wa injini ya gari kuwa juu zaidi na hivyo ulaji wa mafuta huongezeka kwa kasi ya ajabu. Kulazimisha gari kwenda ghafla zaidi kwenye mwendo mkubwa, kitaalamu wanasema ni forced acceleration, na inafanya gari kuongeza ulaji wa mafuta. Sasa unashauriwa unapokanyaga pedo ya mafuta, mshale wa kuonyesha mzunguko wa engine usipande kuzidi RPM2. Kwa leo tuishie hapa katika somo hili ambalo limekueleza mambo yanayochochea matumizi makubwa ya petroli kwenye gari lako na namna basi ambavyo unaweza kudhibiti haya matumizi makubwa ya petroli kwenye gari lako, ikiwemo pia kuepukana na baadhi ya mambo ambayo yanachochea ulaji mwingi wa mafuta katika chombo chako cha usafiri, hususan katika kipindi hiki ambacho mafuta yapo bei juu na watu wanaendelea kukimbizana na hali ya kiuchumi. Ukiwa unahitaji kujifunza zaidi kuhusiana na magari na chochote ambacho kinahusu chombo chako cha usafiri, basi wasiliana nasi tukupe mawazo zaidi ili uweze kuwa salama katika chombo chako cha usafiri. Kama una swali, una maoni, acha komenti yako hapa, tutaitazama na tutaifanyia kazi. Hii ni JAhctive TV. Asante kwa kutufuatilia, endelea kuwa nasi na hakikisha una subscribe na kushare channel hii ili na wengine waendelee kupata mafunzo kama haya.